بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 11 mwezi wa Rajab mwaka wa 1444، إن شاء الله تعالى، ونسأل الله التوفيق والسداد، ولا حول لنا ولا قوة إلا بالله. Tutaanza kikao kama hiki cha leo kuzungumzia sira ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, baada ya kumalizia kuzungumzia qasasul anbiya, tukamzungumzia kuanzia Adam mpaka Isa alayhi salatu wassalam. Tukaahidi kuwa tutaanza kumzungumzia khairu khalqillah sallallahu alayhi wasallam. كان سلف هذه الأمة يدركون ما لسيرة الرسول صلى الله عليه وسلم من آثار حسنة في تربية النشء. Walikuwa سلف الصالح رضوان الله تعالى عليهم wakifahamu sana umuhimu wa sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na athari yake nzuri katika kuwalea watoto, wa tanshiati jailin salihin lihamli risalati alislam, kukuza kizazi chema kitakachobeba ujumbe wa Uislamu kwa watu. Na kwa sababu hiyo kanu yatadarasuna sirata an-nabawiyata wa maghaziyahu sallallahu alayhi wasallam, walikuwa wakifundishana na wakiwafundisha watoto wao sira ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na vita alivyopigana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa walikuwa wakikulia vijana wakimtambua nani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu kumsoma Mtume sallallahu alaihi wasallam ni wajibu juu ya Muislamu, lazima amjue, amsome, amfahamu nani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sababu hata kaburini katika maswali atakayoulizwa anaingizwa kaburini, ataulizwa kuhusu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Atajibu vipi yule asiyemtambua, asiyemjua nani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Qala Zainul Abidin Ali ibn al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhum, kunna nu'allamu maghazi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam وسراياه. زين العابدين رحمه الله تعالى علي بن الحسين ابن علي بن أبي طالب، ambaye alikuwa ni kitukuu cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, asema tulikuwa tukifunzwa vita alivyopigana Mtume sallallahu alaihi wasallam na vikosi alivyovituma Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama nuallamu surata min alquran, kama tunavyofundishwa sura katika Qur'an.
Bimaana ukifundishwa bidiqa na ihtimam ya hali ya juu, na ndio maana ukaona hali ya salafu salih iko tofauti sana na kila kizazi kingine kinachokuja baada yao, kwa sababu walimjua Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakawa waishi wakiwa na mfano mzuri wa kumwiga ambaye ni mtume wao sallallahu alaihi wasallam. Kama nilivyotaja, kinyume na ilivyo leo, vijana wengi hawamtambui nani mtume wao sallallahu alaihi wasallam. Si kuwa hawamwamini, la, wamwamini, lakini kumjua kwa kina ni nani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hawajui. Na ndio maana ukaona wengi katika vijana wamekosa mwelekeo katika kumtafuta nani wa kujifananisha na yeye, nani wa kumwiga. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam, taja nyanja yoyote isipokuwa utamwona yeye ndiyo kiongozi katika hilo. Mfano, ukizungumzia vita, utamfundisha nini Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ndiye alikuwa komanda wa jeshi la Uislamu wakati ule? Ukizungumzia baba, nani aweza kufikia hali aliyokuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuwa baba ndani ya nyumba? Ukizungumzia mume, hakuna atakayekuwa mfano Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kuamiliana na wake zake. Zungumza utakavyozungumza, hakuna nyanja yoyote katika maisha ya mwanadamu anaoishi isipokuwa utamuona yuko mbele Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. قال الإمام الزهري رحمه الله تعالى في علم المغازي علم الدنيا والآخرة، katika ilmu ya kujifunza vita alivyopigana Mtume sallallahu alaihi wasallam na tarehe ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndani yake mna ilmu ya dunia na akhira. وقال إسماعيل بن محمد بن سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه، إسماعيل بن محمد ni mjukuu wa Sa'd ibn Abi Waqas radhiyallahu anhu wa arda, ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akijigamba akisema, hadha Sa'dun khali, huyu Sa'd ni mjomba wangu, nionyesheni nyinyi wajomba zenu kama mfano wake. Awwalu man rama as-sahm fi sabilillah, wa kwanza aliyetupa mshale katika jihad fi sabilillah. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimwambia katika vita, irmi ya Sa'd fidaka abi wa ummi, wapige kwa mishale ewe Sa'd, niko tayari kumtoa baba yangu na mama yangu kwa ajili yako. Na ni katika wale watu wachache katika masahaba ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam amewaambia maneno haya. Asema Ismail ibn Muhammad ibn Sa'd ibn Abi Waqas, kana abi yuallimuna maghazi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa baba yangu ambaye ndiye mtoto wa Sa'd akitufundisha vita vya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini alikuwa akifundisha hivi? Wale watoto wakikulia katika ushujaa wa hali ya juu, na ndio maana wakaweza kufikia kule kufikia katika kuieneza hii dini. Kwa akulia mtu akiwa ana mfano mzuri kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Wayaqulu, na alikuwa akiniambia au akituambia, ya bunayya, ewe mwanangu, hadhihi maathiru abaikum, hizi ni athari na tarehe ya baba zenu, fala tudayyi'u dhikraha, basi msije mkapoteza kutaja tarehe ya baba zenu, kumbukeni daima, tajeni. وقال الخطيب البغدادي رحمه الله: تتعلق بمغازي رسول الله صلى الله عليه وسلم أحكام كثيرة. Kuna ahkam nyingi sana zimefungamana Na vita alivyopigana Mtume sallallahu alaihi wasallam na sera ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fayajibu katbuha walhifdhu laha, kwa ni wajibu sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iandikwe na ihifadhiwe, ichungwe, watoto wafundishwe. Muhimu sana wafundishwe sera ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na alikuwa vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maisha yake yote. Qala Allah ta'ala, ulaika alladhina hada Allah fabihudahu muqtadi, hao ndio wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameongoza, akiwemo mbele kabisa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake. Fabihudahu muqtadi, kwa na wewe waige basi, ukitaka njia sawa muige Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo mimi nimekusudia kuzungumza haya iwe ni kama ufunguzi. Kuna kitabu la bas bihadha alkitab fi sira, na lugha yake sahali, ingawa mwandishi amezungumzwa na wanavyuoni rahimahullah ta'ala, Sheikh Abu Bakar al-Jazairi rahmatullah alayhi, ana kitabu amekiita Hadha al-Habibu ya Muhibbu, yani huyu ndiye kipenzi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ewe unayempenda. Kwa insha Allah taala tutakuwa tukimueleza Mtume sallallahu alaihi wasallam pole pole, na pengine vikao vitakuwa vingi sana na shayiq jiddan, hasa tukiingia katika kuzungumzia maghazi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wengi wameingiza mambo mengi ambayo pengine hayamo katika sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wengine wakafanya ghuluu, wengine hawamjui Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna umuhimu kwa wao kujulishwa, wamuelewe. Lakini pia mwanzo, kabla ya kumzungumzia Mtume sallallahu alaihi wasallam, insha Allah taala kikao kitakachokuja ikichelewa kitakuwa kifupi kidogo, sababu ni utangulizi. Tutaanza mwanzo kuzungumzia Aljaziratul Arabiyatu fi al-asr al-jahili, bara Arabu lilikuwaje wakati wa jahiliya. Ujue kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala akamtumiliza mtume wake sallallahu alaihi wasallam, walikuwa wakiishi vipi, hali yao ilikuwa vipi, yale matatizo waliokuwa nayo Waarabu wakati huo. Kisha kuna swali ambalo laulizwa sana, limadha bu'itha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fi jazirati al-arab, kwa nini basi Allah subhanahu wa ta'ala akamtumiliza mtume wake sallallahu alaihi wasallam kwa Waarabu? Hili swali pia mtu aweza kuuliza, kwa nini hakutumilizwa kote, ametumilizwa kwao wale? Haya na mengineo mwanzo tutaanza kuyajibu, kisha baadaye ndio tuanze polepole kuingia katika kuzungumzia sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kuna dharura ya kuwajua hao watu hao aliotumilizwa kwao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hali yao ilikuwa vipi, walikuwa ni watu wa aina gani? Utakuja kusikia vituko walivyokuwa navyo watu wa jahilia. Alafu kwa nini walikuwepo wa Roma, walikuwepo watu wa Iran kule, Persians, walikuwepo binadamu walikuwepo Afrika huku. Kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala amchague mtume wake sallallahu alaihi wasallam katika bara Arabu, na awe ni Mwarabu, awe awalingania watu wa kwanza kuwalingania Waarabu? Kwa nini? Hili pia unaoviona na jawabu lake zuri, kwa sababu ni katika shubuhat ambazo zaenezwa na maadui wa hii dini. Lakini insha Allah taala tutakuja kueleza kuna sababu nyingi sana wanaoviona wamezitaja kuwa kuna hikma kubwa Allah subhanahu wa ta'ala kuianzisha hii dini kwa kumtumiliza mtume wake katika ile sehemu.
Si kijiografia, si kitabia za wale watu aliyotumilizwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hayo na mengineo tutakuja kuyazungumzia idha ahyana Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii darsa ya sira katika mwezi wa Ramadhani tutaendelea nayo kila siku insha Allah, baada salatu dhuhur kama kawaida. Kwa baada salatu dhuhur katika mwezi wa Ramadhani, idha ahyana Allah, tukiwa hai na uzima insha Allah, tutakuwa tumzungumzia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kila siku mpaka Ramadhani ishe. Ikiisha Ramadhani tutarudi katika kikao hiki kimoja kwa wiki. Wallahu musta'an. Asallallahu yanfa'ana bima 'allamana wa an yazidana 'ilma wa an la kilana ila anfusina tarfata 'ain. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.